Tunataka deals kutoka kule ama bilateral agreements kutoka kule.
We are not prepared to get them. Wajua ndege hupanda ile mti anajisikia raha, sivyo? Sasa hata ile madola, maeuro, pounds na nini hazitakuja Kenya kwa sababu umeenda Fransa.
Ni ruhusu.
Itakuja Kenya kwa sababu umejitayarisha ili pesa ikuje huku. Kwa sababu foreigners there wanaangalia, je, is Kenya ready for investment?
Amesema wale
Kama sisi tunapigana finance bill hapa, budget sijui iko namna gani. You must prepare to go abroad, my dear.
Okay, amesema wale ambao wako kwa meza kukulwa kama chakula eti ndio wanaongea zaidi, na pia kuna kitu ambacho ameguzia kuhusiana na marais ambao ni wakuu ama vigogo katika bara la Afrika. Rais William Ruto ni mmojawapo wa marais ambao wameongoza kwa miaka kidogo, labda angeandamana na wao ama angemshawishi rafiki yake Macron katika swala hili. Ni kitu ambacho anaibua.
Kuna watu wengi ambao wangekuja leo hii hapa kuzungumza maswala haya, sivyo? Lakini haujawaalika. Mimi na Daktari Ogolla tumepata mwaliko.
Mungu ametusaidia.
Je, ingekuwa vyema tungechukua watu wengine kule nje tukuje nao hapa?
Haiwezekani kwa studio.
Haiwezekani, kwa sababu sisi ndio tumepata mwaliko wa kuja hapa. Kwa hivyo hatuwezi tukaleta watu ambao watafanya gate crashing. Sio nidhamu. Huu utakuwa ni ukosefu wa nidhamu kwa wewe ambaye umetualika kuja hapa. Kitu ya pili, tujue ya kwamba kabla mkutano kama huu kufanyika, kuna matayarisho jinsi ambavyo amesema. Nakumbuka miezi miwili mitatu iliyopita katika handle ya Dr. Sing'oei alikuwa Brussels. Alikuwa Brussels na akasema wako kwenye mkutano ya matayarisho ya G7. Kwa hivyo kumaanisha, unajua sio kila jambo lazima litangazwe, lakini ni vyema alituambia, ndiposa sasa tunajua kwamba wakati huo Kenya ilikuwa katika matayarisho ili tujue ni nini itakuwa ikisemwa pale. Tayari G7 imetoa press statement tatu tofauti. Moja kati yao ilikuwa ikizungumzia masuala ya Ebola. Nyingine ilikuwa ikizungumzia financial institution restructuring and inclusivity. Nyingine ilikuwa ikizungumzia tiba ya maradhi ya kansa, saratani. Haya yote ni mambo ambayo yako na uhusiano wa moja kwa moja nasi hapa barani Afrika, nasi humu nchini. Je, wakati tunasema ingekuwa vyema Rais Ruto kuandamana na marais wengine, au marais wengine walipata mwaliko? Hawakupata.
Lakini anasema tulikuwa second thought.
Hatukuwa second thought. Je, 2022, 2024 tulikuwa second thought? Hapana. Wakati G7 inakaa, wakati wanaunda yale ambayo tunaweza tukaita agenda, wakati wanaunda agenda na wakati wanaangalia Afrika ni nani ako na fursa nzuri na fursa mwafaka ya kuzungumzia maswala haya na kuhakikisha kwamba yametekelezwa jinsi ambavyo yanafaa. Ndiposa Kenya kwa mtazamo wao wakaona Kenya iko na nafasi nzuri zaidi. Wakati anasema maswala ya Kenya na uhusiano wa Kenya na Afrika Kusini, ni juzi tu ndipo rais alikuwa Afrika Kusini katika mazungumzo ya kidiplomasia na kulainisha na kuhakikisha kwamba uhusiano kati ya Afrika Kusini na Kenya imeboreshwa. Na tujue ya kwamba Afrika Kusini ndio ilikuwa nchi moja zile nchi ambazo zilisema Wakenya sio lazima wapate visa ya kwenda huko. Wanaweza wakaenda huko bila visa kwa miezi mitatu mfululizo.
Kuna mtu ananiuliza nikuulize ambassador, pia niulize daktari. Last time Kenya attended G7, the deals which were signed, how many have been implemented kufikia sasa?
Correct. Correct.
Hakuna.
Ni rahisi kusema hakuna. 2024 yale ambayo yalikubaliwa ama makubaliano ambayo yalikuwepo, moja yao ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nchi za Kiafrika zinapata zinaitwa zile chanjo za maradhi tofauti tofauti kwa wakati ufaao. Hapo ndipo hata mazungumzo kuhusu kuongezwa kwa fedha zaidi kwa utafiti wa malaria uliafikiwa.
Na ambazo Trump wakati aliingia madarakani yeye aliamua kuondoa Ninajua hazikukatwa, ila baadhi ya maradhi ambayo tunazungumzia yapo katika maradhi ambayo yaliangaziwa kule.
Fedha za malaria hazikukatwa. Hazikukatwa. Ndio.
Na rais mwenyewe mwenye alikata hizo pesa kupitia USAID yuko pale katika mkutano ule. Labda wengi
Tujue ya kwamba kuna tofauti kati ya bilateral na multilateral diplomatic engagements. Na wakati tunaongea na America kwa mfano, tunaongea na America bilaterally. Wakati tunaongea na G7 na yale matakwa ambayo tungependa yatekelezwe kati yetu na G7 ama kati ya G7 na Africa nzima, ni maswala tofauti.
Mnazungumziana nyinyi. Nataka kuja katika hilo. Wengi huwa wanaziita talk shops katika hii mikutano, wanasema mnakwenda mnazungumza, mna spend kama pesa za country tofauti, kama tuseme Kenya, mnakwenda kule, lakini implementation ya baadhi ya yale ambaye yanatoka kule inakuwa changamoto. Na labda unijibu pamoja na swala kuu ambalo linakula Kenya na Afrika kwa jumla la debt relief, ni kitu ambacho kinatarajiwa pia kuzungumziwa katika mkutano ule. Labda tutapata chochote katika hili tukimalizia.
Yeah, niko na publication nasema debt restructuring for social investment. Nikasema kwa kila senti 70 kwa shilingi moja ya revenue tunapata senti 70 inaenda kulipa deni.
Deni.
Kwa hivyo inakata social investment ambayo ni elimu, ni food security, afya na mambo mengine ya job creation. Sasa hizo ilipitishwa kwa G7, sivyo? Nikaandika hata proposal kwa Treasury. Wamefutilia mbali. Wacha nikuulize Liz, ni department gani ya serikali ambayo baada ya hizi congregation conferences inachukwanga hizo declaration ya kuimplement? Hakuna. Baada ya hii wanaenda kwa nchi nyingine. Rais mwenyewe alisema ako na program ya kutravel mpaka December, ukufe ukitaka, sivyo? Si alisema hivyo?
Hakusema ukufe ukitaka.
Sasa ni hivyo ndio sisi tunachukua.
Alisema tu ana program.
Alafu anasema kuna program kusafiri, upende usipende atafanya nini? Atasafiri.
Manake ni mchango ya diplomasia.
Alafu what is the impact? State House budget imetoka from 5 trillion billion, 5 billion to 17 billion. 68.6% ya hiyo budget ni ya kusafiri, sivyo? So the impact tunapata ni ya kuwa budget imepanda, sio budget, expenditure. So what do we get? Taxes lazima ipandwe. Angesema hivi, Wakenya, mi naenda Ufaransa, nikirudi yale mazuri nitakuwa nimeleta, nitapunguza taxes na 2%. Ungasikiza hiyo maneno, sivyo? Kwa sababu hizi tuambia baada ya hiyo tena unarudi ushuru, unakaza ushuru na unasafiri. Masa alienda kwa Trump, alikuja na 29 goodies from Trump visit, sivyo? Umeona gani? Mi sijaona. Kama umeona uniambie, kwa sababu inafaa iaffect mwananchi kwa household. Nilikuwa nasema hata mambo ya kufanya budget, mambo ya kusema finance bill, wanataka tuambie baada ya hii unga itakuwa bei fulani. Ndio maana mimi napenda Moi. Moi alikuwa asomi budget. Moi alikuwa anasoma price list. Kesho sukari itakuwa fulani. Kwa sababu unajua mama nyumbani anaangalia bei ya sukari. Anaangalia bei ya maziwa. Mama alikuwa anaangalia bei ya viazi, sivyo? Sasa hii yetu unasoma tu ati budget ni 4.82 trillion, lakini hujui baada ya hiyo.
Kwa hivyo kutokana na hii ziara hakuna matarajio.
Mama yangu ambaye anaishi Ugenya, nyanya yangu, anataka kujua baada ya hii ziara, sivyo? Atapeleka mtoto shuleni, daktari atakuwa yani sisi hatutaki kujua umeenda pale ukapiga picha na wale wazungu.
Unasema arudi na bag
Sisi tunataka kujua umerudi na nini na nini inabadilika.
Ninakamilisha kwa sekunde 30 ambacho tunatarajia. Mimi nina matarajio kwamba kuhusiana na masuala ya climate, masuala ya digital na masuala ya kuhusiana na date kutakuwepo na kitu.
Nadhani Liz,
Ni sekunde 30 manake Emmanuel
ni vyema utuite hapa siku nyingine tujadiliane kuhusiana na sio kule tu usafiri wa rais katika nchi za kigeni, maana kuna mambo mengi chungu nzima ambao Wakenya hawajui.
yale yatakuwa ametoka kule.
Na kwa nini hawajui? Kwa sababu hawachukui muda wao kusoma. Some of these agreements ziko public.
Are they implemented? Hilo ndilo swali.
Na let me tell you, most of these agreements iko katika hiyo clause ya agreement inasema after every one year The responsible ministry or government agency should report back to parliament. So it is upon parliament to hakikisha kwamba after every one year, each and everything that was signed Imekuwa.
imekuwa. Asante sana ambassador na pia profesa kupata nafasi kuwa nami siku hii ya leo. Najua.